Hei Chausiku, mambo?
He, we kaka, umejuaje jina langu?
Chausiku, wewe ni msichana mrembo sana hapa mtaani, hivyo ni rahisi kila mwanaume mgeni anayehamia hapa mtaani kukufahamu.
Unachosema ni kweli, na wewe ni mfanyakazi wa benki eh?
Ndiyo, mimi kwa sasa ndio meneja wa benki, lakini umejuaje kuwa nafanya kazi benki?
Uko smart sana, tofauti na hao vijana wengi hapa mtaani, ndio maana imekuwa rahisi kukutambua.
Unajua, nilipofika hapa mtaani kwenu, vijana wengi walikuwa wanalalamika wakidai kuwa wewe ni msichana mwenye dharau sana, lakini wewe ni mkarimu tofauti na nilivyoambiwa.
Hao wanaonisema vibaya wote walinitongoza, lakini nikawakataa. Ndio maana nitangaza vibaya kwa kila mtu ili nisipate mwanaume wa kunioa.
Wameniambia dharau na kiburi chako ndivyo vinavyokufanya usipate mwanaume wa kukuoa.
Wala usitishwe na maneno yao. Wewe kama unataka kunitongoza nitongoze tu, mimi nipo single.
Mimi siwezi kukutongoza mpaka uniambie ni kitu gani kilikufanya uwakatae vijana wote waliokutongoza hapa mtaani.
Vijana wengi wa hapa mtaani nimewakataa kwa sababu hawana kazi za maana. Ukizingatia mimi ni msichana mrembo nahitaji matunzo, lakini kwa hiyo kazi yako ya benki naona mimi na wewe tutaendana.
Lakini mimi siyo.
Hakuna cha lakini hapa. Hebu nipe namba yako ya simu kwanza, maana nyie wanaume wenye mafanikio hamchelewi kubadili maamuzi.
0155 234 456.
Basi poa, nitakucheki. Ngoja mimi niwahi kazini.
Poa.
We Chausiku, mbona umechelewa hivyo kuja kazini? Yaani mpaka muda huu vyombo havijaoshwa?
Lakini bosi, si ulisema umepata mfanyakazi wa kuosha vyombo na mimi kazi yangu itakuwa ni kuhudumia wateja tu.
Huyo muosha vyombo mwenyewe hajafika mpaka muda huu, sijui amepotea, maana ni mgeni hapa mtaani.
Si umpigie simu?
Sina namba zake, ni mdogo wa shoga yangu.
Halafu bosi, ni bora utafute mhudumu mwingine hapa pia, kwa sababu mimi muda wowote naweza kuacha kazi.
Kwa nini unataka kuacha kazi?
Kuna meneja mpya wa benki anataka kunioa.
Huyo meneja mpya unayemzungumzia anaitwa nani? Maana mimi nimepitia benki asubuhi kabla sijaja kufungua hapa, na meneja niliyemkuta ni yule wa siku zote.
Huyu nilikutana naye mimi anaitwa Alex.
Alex? Huyo Alex unayemzungumzia ana ndevu nyingi na upara?
Ndio huyo huyo bosi, kumbe unamfahamu.
Ndiyo namfahamu. Huyo ndiye muosha vyombo nilikuwa namzungumzia hapa.